Ambia udugu wangu.
Shoga yangu sasa hivi sina shida.
Mhm.
Yaani nipo, si nisemeje, yaani si nilichelewa wapi? Yaani Mwarabu si alichelewa wapi kuja jamani? Japo leo kaniuzi.
Ehe. Mhm.
Basi ndio hivyo shoga yangu. Sina shida, sina nini. Yaani maisha yangu yamebadilika tofauti nilivyokuwa nakaa kwa dozi.
Wewe.
Wewe kwanza mwenyewe unanionaje?
Na mimi nakuona sasa maendeleo si mabaya. Maendeleo sasa naona mazuri tofauti na kipindi kile.
Pale nilikuwa nafujika dada, dela ile
Nilikuwa naona kwani hayo yote na kunihadisia udugu wangu.
yote tena dozi dozi aka. Sasa hivi shoga yangu niko na Mwarabu aka.
Wacha wewe.
We.
Ah, mimi nitafutie. Alafu sasa ni siri kubwa nikwambie. Dozi tangu umwache. Yaani yale alikuwa nayo umeiona? Dozi abadilishi nguo. Dozi kipishana naye hivi utafikiri gari la taka. Umeona?
Sasa kwani yeye?
Hali aliyokuwa yaani akila kutwa mara moja. Mimi pale ndo nashuhudia mchongo wote, mambo yote ndo nayaona. Akila kutwa mara moja. Hiyo ndo imepita. Upo?
Hasa kaumbiwa mimi. Kwanza nilivyokuwa namwambia atafute kazi, dozi tafuta kazi, maisha yangu siyawezi mlo mmoja.
Mhm.
Mimi mwenyewe mamangu ananitegemea. Familia yangu yote inaniangalia mimi. Nikienda shoga yangu, inafika wakati napika ule ugali robo na mkate kidogo, mimi naenda kula na mama. Lakini sasa hivi mamangu vyakula ndani
Wacha we.
kuchezea Mwarabu. Yeye muache kutoka hapo apate stress ataondoka kwao kijijini.
Sasa wewe uone kama uweze kwenda kumsaidia.
Nimsaidie nini?
Sasa mmetoka mbali. Yule mtoka kwa muda mrefu, mmetoka mbali tangu kipindi hicho ni maisha magumu. Sasa hivi niwe msupport kidogo kama mpata sehemu ya kunyanyuka.
Ngoja kwanza, subiri kwanza shoga yangu.
Eh?
Huyo dozi kawaloga. Maana kila ninayekutana naye yeye ni dozi. Kumtetea dozi. Dozi ingekuwa ndo kanifanyia mimi hivyo. Ningemwambia aje ani nani anisaidie.
Sasa hayo ni matokeo ya nyuma.
Aka.
Usiangalie ya nyuma, angalia ya mbele unapokuendea.
Bwana, mimi mwenzako sasa hivi naangalia maslahi yangu hii dunia tu. Nimezaliwa siku moja nitakufa siku moja.
Wewe.
Duniani niteseke, huko kaburini sijui inakuwaje.
Wewe kuongea maneno kama hayo.
Mimi sasa hivi
Umuongelea Dozi maneno kama hayo. Lakini sikulaumu, hata mimi ningewa wewe ningefanya hivyo.
mimi hapa wewe ninavyokuambia hapa dunia hii dunia tu, hii dunia shoga yangu hii dunia tu.
Ningewa mimi ni kama wewe ningefanya hivyo.
Mimi nataka niishi kwa raha hapa duniani, maana huko ninakwenda sijui naishije. Huyo dozi yeye kama kachizi mwandazimu atajua mwenyewe.
Yaani hata uchungu naye una.
Atazoea, sasa hivi atazoea huyo. Unafikiri ataishi hivyo hivyo? Mimi shoga yangu kwanza nilivyokuambia. Yaani nafungua nimekabidhiwa ile nyumba mpya unaona inajengwa pale.
Usiniambie.
Mimi sio mwezi wa sasa hivi. Sasa hivi huku nje unakuwa unioni kupita pita hivi.
Eh.
Na kwa ndani tu.
Nakujua mashauzi yako. Mashauzi yako nayajua. Kwa mashauzi yao wewe Mwarabu ajitulize tu. Sivyo atakuwa yeye chonjo hapo ndani akaingizwa mtu mwingine.
Mwarabu siwezi kumsaliti, sema tu ndio ni wale mashoga zangu wakisema wanisaliti kwa Mwarabu.
Eh. Umekufa.
Kafa mtu. Hadi Mwarabu mwenyewe na Mungu.
Ah! Sawa, natafuta na siku nyingine.
Baby, katika siku ambayo nimekuwa na furaha leo, na furaha sana. Kwanza cha kwanza umependeza, mpendeza sana. Naona kazi ya mtumba sasa inalipa. Sasa hivi unapiga mitumba mwanzo mwisho, juu chini, mtumba tu wewe. Mwanzo mwisho. Dukani tena upataki tena. Na mtumba labda nikwambie kitu moja, mtumba ni nguo ambazo nzuri, zinapendwa na watu wengi kwa sababu zile ni nguo original ambazo zimetumika kwenye nchi za wenzetu afu zinakuja nchini kwetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa na uendelevu. Si umeelewa? Kinakuwa na uendelevu. Kwa hiyo mtumba ni nguo nzuri, nguo nzuri sana kwa sababu zinakuwa kwanza original kabisa yani. Hata mimi pia napendelea kuvaga mtumba. Tofauti na ukienda kununua dukani, dukani utakutana na nguo zingine si za Kichina, si nguo nyingine, na kwa nguo za ajabu ajabu, zinachanika, nyingine zinaoza. Si umeelewa?
Ndio.
Hiyo ndo point. Ila point ya pili, hebu tia mkono nyuma huko.
Wapi?
Nyuma kwenye mfuko. Yaani uliposema nyuma basi ushatafsiri vitu vingine. Kwenye mfuko Huko huko.
Sina uwezo. Huko yani.
Taratibu taratibu. Taratibu, si na nisipeleke sana ndani.
Baby nini?
Unaona kabisa hiyo pete unauliza nini jamani? Yaani sana sana umeona haja kubwa ile imesimama afu unauliza hii nini jamani? Wakati unaona kabisa hii haja kubwa.
Yaani nimestuka.
Wow, umestuka eh? Sasa baby, will you marry me? Eh? Sema yes.
Yes.
Au kusema yes huwezi. Eh? Kwa sababu wengine wana kizungu ngumu sana. Eh. Umefurahi. Yaani umefurahi mpaka umekuwa moto hivi. Eh, wow.
Nimefurahi sana, asante.
Kweli? Mm. Sasa hivi sasa ni mchumba wangu rasmi.
Tumefurahi jamani.
Sasa subiri ndoa.
Ndio.
Yaani hiyo ndoa ambayo nitakaoiandaa mimi. Kwanza nitahakikisha eneo hili lote. Hapa kuna nyumba kama 300 au 400. Ile eneo lote watu wanakula wanafurahi. Nitaangusha ng'ombe zaidi ya 100 hapa siku ya sherehe yetu. Wanatukubali mbona? Yaani utashangaa wenyewe.
Hey. Dozi atakufa.
Na watu nakwambia hivi, watu watakao starehe, starehe yote unaotaka, starehe zitafanywa. Anayekunywa bia atakunywa, anayekunywa togwa, sio anayekula ganja. Yaani kila mtu anafanya na starehe yake hapa.
Hey.
Umeelewa?
Na hiyo siku naona dozi utamwandalia jeneza.
Ah, huyo dozi mnaomba tusimzungumzie bwana. Mimi tukiwa mimi na wewe tu katika mapenzi yetu, mimi naomba usimzungumzie huyo mtu. Sawa?
Asante.
Umefurahi eh?
Nimefurahi leo.
Yeah, yani hii pete sasa nikikwambia thamani yake hii pete. Usiione hivi kadogodogo, nimekatengeneza kaumbo chake kadogodogo kutokana na wewe mwenyewe kadogodogo. Yaani hiyo pete sio mchezo, gharama yake kubwa. Gharama yake kubwa. Yaani ukiipoteza unajua umepoteza gari 5 hapo.
Hey.
Eh, hivi vistarlet hivi vitano. Ujichanganye.
Nitailinda.
Eh, uilinde vizuri kabisa.
Maana nikiona ipete kama yani kama nakuona wewe yani.
Yes, ukiona pete maana huu ndio uchumba wetu ndio umeanza rasmi sasa.
Asante mama atafurahi.
Eh?
Hey.
Sasa bibi nikwambie kitu. Wewe mwenyewe sema jinsi ulivyofurahi ile. Sasa mimi nataka ukanifurahishe kidogo.
Hata usijali mimi tena.
Kweli, na mimi nataka niwe mwepesi. Unajua mambo ya uzima, mwili umekuwa mzito, nataka ukaniweke uniwe mwepesi. Au unasema eh,
Usijali mimi tena. Mwezi unajua lakini.
basi tutoke.
Tuondoke.
Haya.